Mwenyekiti wa idara ya wanawake wa Injili wa kimataifa. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo ya kihistoria, lakini pia tunapatikana mitandaoni. Nisikilize vizuri, najua dakika zimeenda, lakini usijali, tutaenda tu kwa wakati mzuri. Unanielewa eh? Wala usipate shida, tuliza moyo. Nilienda kuhubiri Kigali, nikapewa dakika 30, huo umemaliza sera zako zote, umeachia madhabahu ya watu, lakini bado tulienda vizuri. Amen. Napatikana mitandaoni, ukiandika tu ukienda YouTube Monicah Mbaraka, subscribe pale, utakutana na jumbe za aina mbalimbali. Amen. Ukisahau Monicah Mbaraka, andika Yerusalemu Mpya, usubscribe pale, kutana na Monicah Mbaraka, utapata ujumbe wa neno la Mungu. Amen. Ninayo heshima sana siku ya leo kuwepo hapa. Wakati huo niinue ile kwaya na ule wimbo maandiko kwa dakika chache, kama wapo, kama wapo basi. Ninamshukuru Mungu. Kwa nini? Unayeniona hapa, mimi ni mshirika wa hapa, niliokokea hapa, nilizaliwa kiroho hapa. Wao sema amina, usiseme ndio nimesikia kuongea machache, halafu baadaye tunaendelea. Amen. Nimeokokea hapa chini ya baba yetu aliyeitwa na Bwana yuko mbinguni anafurahia, hayati Moses Kulola, ambaye mwili wake umepumzishwa pale. Niliyopokea hapa. Imenikumbusha mambo mengi leo. Namshukuru Mungu kwamba Injili au hili kanisa lilianzia Itende, Mbeya, miaka ya nyuma, ikiwa linaitwa Pentecost Holiness. Wewe umekuja juzi, ujumbe wetu tunaojifunza leo, kichwa cha habari kinasema hivi: tutafika. Tutafika. Ikaenda Pentecost Holiness, ikatembea. Unajua, kusikiliza nikwambie mpendwa, wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo ili kazi yake ipanuke. Oh. Sasa ukasema leo huyu mkurugenzi badala tuhubiri anatuambia nini? Nimesikia kushuhudia kidogo kwenye hili kanisa. Kama ni kulala humu nimelala sana humu. Hii madhabahu siku moja niliwahi kuomba nitwaliwe nipelekwe mbinguni. Bwana akaniambia umeomba vibaya. Nikarudi kwenye madhabahu hii nikatubu. Kwenye madhabahu hii nilishawahi kurudisha Biblia, nikamwambia sasa Yesu, yamenizidi uwezo wangu, Biblia yako hii hapa. Bwana akaniambia shika, rudi nayo. Ikiwa kanisa la Pentecost Holiness ikaenda ikazaliwa TAG, tukaenda tukiwa na TAG, tukiwa TAG, siku moja nakupa kidogo sana, sina muda, muda umenibana sana. Ibada ilikuwa inafanyika hapa, kama unavyojua, walikuja kina Afande humu hapa hapa hapa, tena ilikuwa ni siku ya maombi, siku ya maombi, wakaja kufunga kanisa. Wakati tukiwa TAG ndio inakwenda kuzaliwa EAGT.
Mitutu ilikuwa inatembea ili bado usingeikuta. Walikuwa wanazishika wafyatue juu, risasi haitoki. Amina. Sema amina, nimesikia nikishuhudie kidogo. Siendelei sana. Nimesikia nikishuhudie kidogo. Unanielewa mpendwa? Watu walikuwa wanapigwa na vile vitako vya bunduki kabisa wazi hivi. Mtu anapigwa paa, anageuka hapa, ananena kwa lugha, hakuna kufumbua macho. Yaani aamua anachoamua. Kama ni kumaliza shone risasi, mtu atangulie mbinguni tena kwa ujasiri. Wakati huo tukiwa kwenye chama cha vijana CA, kilikuwa kinaitwa Christian Ambassadors. Utaitikia kesho. Kwa walipiga, wanajaribu kulipua, risasi hazitoki. Ndio kipindi hicho wakamshika baba yetu, alipelekwa Butimba, na ndipo alipopatiaga ulemavu ule wa mguu. Wangapi walikuwepo miaka hiyo? Leo si tunaimba tunaambizana tu sijui nini, tambarare kwa Yesu, sijui watu naimba imbaje hapo, mimi sielewagi sana. Tambarare kwa Yesu. Wamempeleka Butimba, amekaa kule mzee, wakipeleka chakula hawaruhusiwi, wanasema anapewa chakula wakati anateswa vibaya, anavuliwa nguo, ananyanyaswa, mpaka kanisa la EAGT likazaliwa. Tuyaache haya, maana naona watu jawa yao iko wapi? Bado wanatafakari. Maandiko mko hawapo, hamna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine Mungu anaruhusu dhoruba ili kazi yake ipanuke, lakini wewe unachopaswa ni kumwangalia Kristo, mwangalie Yesu. Kuna watu wanapotea kwa sababu ya kuto kumwangalia Kristo. Siku moja Bwana akawa ananiambia kuna watu leo wanaangamia kwa sababu ya dhambi za kupangiwa. Anashirikishwa dhambi zisizo za kwake, anashirikishwa chuki isiyo ya kwake, anashirikishwa magomvi yasiyo ya kwake. Usihangaike na mizigo ya mtu mwingine, hangaika na mizigo yako mwenyewe. Biblia inasema kila mtu atalichukua furushi lake. Kwa hiyo kazi imekuwa na historia. Ndio maana nikasema leo ni mwanzo mpya tena wa kanisa jipya la Injili. Lengo na makusudi, tumeitwa tumhubiri Kristo, tumeitwa tumuinue Kristo, tumeitwa tuzifanye kazi zake, maana ni mchana, usiku wake mtu asipoweza kufanya kazi. Kwa hiyo hapa kumekuwa na historia. Wakati huo idara ya wanawake ilikuwa inaitwa wanawake, ilikuwa ni WWK miaka hiyo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Nikusihi mtu wa Mungu katika jina la Yesu, tulia kwa Bwana. Nakwambia tulia kwa Bwana. Nakwambia tulia kwa Bwana. Kama ni historia,